Kabla ya yote napenda kushare habari nzuri nawe ndugu yangu. Kuna daktari anaitwa Dr. Fadhili Emiri wa The Father Gate Clinic. I say, huyu daktari ni kiboko yani. Kati ya madaktari wa tiba mbadala, mimi nakwambia huyu ni kiboko. Huyu ni namba 1. Kwa sababu kuna siku nilijaribu kwenda kumtembelea pale. Kuna ushuhuda wa wagonjwa waliokuwa na magonjwa makubwa makubwa. Sasa hivi ukiwaona huwezi kuamini. Kuna ambao walikuwa na kansa wamepona, kuna ambao walikuwa na magonjwa ya figo kiasi kwamba kila baada ya wiki walikuwa wanaenda kufanya dialysis pale Muhimbili. Lakini baada ya kwenda kutumia dawa za The Father Gate Clinic, sasa hivi wanaendelea vizuri sana. Ewe ndugu yangu uliyenisikiliza na kukata tamaa, ugonjwa wako unatibika. Fika The Father Gate Clinic leo nawe uweze kupona maradhi yako. Kama usipopona basi ni mipango ya Mungu. Lakini ninakuhakikishia kwa 100%, nenda The Father Gate Clinic ndugu yangu, utapona kabisa. Amini maneno yangu. Unaweza kuwapigia au kuwasiliana nao WhatsApp kwa namba hizi. Anza na alama kujumlisha 255 712 70 51 58 au anza na alama kujumlisha 255 75 79 31 37 6. Kwa wale ambao wanataka kufika Dar es Salaam, wako Mbezi Beach Africana. Ukishafika pale Mbezi Beach Africana, kituo cha daladala, mwambie tu bajaji au bodaboda nipeleke kwa Dr. Fadhili. Atakufikisha chap tu ndugu yangu, na nauli yake ni buku tu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Father Gate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Huyu anaitwa Lee Redmond, mwanamke ambaye hajakata kucha zake za mikononi tangu mwaka 1976. Anashikilia rekodi ya kitabu cha Guinness kuwa ni mwanamke mwenye kucha ndefu zaidi duniani. Yaani mkono wa kulia na kushoto, urefu wa kucha zake ni sawa. Anasema awali kwake ilikuwa ni changamoto kubwa sana kuzikubali hizo kucha. Na hasa alikuwa akiwaza hizo kucha zitaendelea kuongezeka mpaka kiasi gani. Basi bwana, akaziacha kucha zikaendelea kukua tu tangu mwaka 1976. Du, angekuwa bibi yangu ningemvizia usiku tu amelala. Naenda na panga na kipande cha mbao. Naziweka hizo kucha vizuri kabisa kwenye hiyo mbao, kisha napitisha upanga mara moja tu. Pia! Chezea weye, nakata zote. Unafanya masiara bwana. Basi akawa kila siku nazisafisha hizo kucha kwa kuziloweka, yani kuzizamisha kwa muda kwenye mafuta mzaituni yaliyo ya uvuguvugu au yenye umoto moto. Kuna jamaa yangu mmoja akawa anazungumzia issue ya umoto moto. Nilimuelewa sana yule mchize ise. Sijui anaitwa nani? Sasa basi, Lee Redmond alipoona kucha zinaendelea kuwa kubwa na kuna wakati fulani akishawishika kuzikata, kuna kimoyo kinamwambia, unachokitafuta utakipata. Anagairi. Yaani kwa ufupi ni kwamba anakuwa na wazo la kuzikata, lakini kuna kauvivu fulani hivi kama cha kuamka asubuhi huwa anakipata, mwishowe anaamua kupotezea.
Hatimaye siku zikasogea na miaka ikasonga. Lee Redmond akawekwa kwenye kitabu cha Guinness kuwa ni mwanamke mwenye kucha ndefu zaidi duniani kuwahi kutokea. Lee alizaliwa Februari 2 mwaka 1941 huku Marekani. Licha ya kuwa na kucha ndefu, ametajwa kuwa alikuwa na uwezo wa kufanya shughuli zake zote unazozifahamu wewe, ikiwemo kula, kuendesha gari, kuoga na kadhalika. Februari 10 mwaka 2009 alipata ajali mbaya ya gari, hali ambayo ilimpelekea kucha zake kuharibika vibaya na hivyo ule urefu wake kupungua. Na huu sasa ndio muonekano wake mpya tangu apate ajali, lakini sio ndefu sana kama za mwanzo. Anasema alipopata ajali tu na kuzinduka, jambo la kwanza kulifanya ni kuzitizama kucha zake, na alipokuta zimeharibika alilia kama mtoto mdogo yani. Nalia sana, kucha zangu zimeharibika. Bwana we. Na kwa sasa Lee Redmond makazi yake ni jijini Salt Lake huko Marekani. Anasema anajisikia fahari sana kuwa mwanamke wa kwanza kuwa na kucha ndefu zaidi duniani. Nini maoni yako kuhusu huyu mwanamama? Pia usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anayetikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Dodoma.
Nyote mnakaribishwa.